Bwana poa kama kawa.
Kwema kabisa.
Bwana show unyama ni mwingi. Kwa sisi watu wakubwa tumekuja na umeona nimeupiga mingi, nimeubondwa, na usiseme wewe ni kwa akili unaweza kusema umefungwa goli moja. Mimi na kamati yangu ambayo tunajihusisha na vitu viwili viwili. Unajua Simba tuna mambo yetu sisi, sawa. Kwa hiyo nilivyoona kwamba nje kuna lega lega, ikabidi niache tufungue moja ili nitoke. Nimekuja kuweka sawa nje. Nimerudi ndani unyama umekuwa 2-1 mpaka picha linaisha. Alafu kwenye shughuli kama zile unaonaga picha linaanza Sterling lazima ateseke. Lakini baadaye tukisharudi kwamba umeona sasa chuma hizo mbili. Alafu ule mwanzo, yani leo ndo sina mudi kabisa. Nimefungwa goli moja, alafu tumemaliza game 2-1.
Wanasema Lax
Comeback ya maana.
Wewe ile comeback alifanyaga Messi Old Trafford
mpira mdomoni.
Kipa wangu huyu, kipa wangu comeback ya maana.
2009. Alitupigaga goli anaitwa Poskuzi hivi na Barakuda hivi na Kinyerezi.
Akafunga.
Mua!
Akafunga. Messi akaja dakika 7 yuko juu anasubiri mpira. Ulivyokuja eda. Ndo si ndio mambo yanafanyika leo?
Kama ilivyo.
Yaani mimi yani wale wengine yani wale basi tu hatupendi kujionyesha.
Hebu nipe tano.
Wewe unafikiri kwa mfano mimi nikicheza mpira Mkude atakula wapi?
Kweli Manula ataishije?
Manula atakula wapi?
Diarra ataishije?
Zimbwe atakula wapi?
Zimbo ataishije?
Oh, Diala si nani wale wasukuma mikokoteni kule. Je, mimi sikufichi, tajiri hana kipaji. Wale njaa kali. Tajiri hawezi kuwa na kipaji. Wale njaa kali wale.
Kwa hiyo wewe njaa kali, maana una kipaji cha kudaka.
Nani? Lakini nimezaliwa town. Mission town.
Kuzaliwa mjini form 6.
Sio yule ambaye anazaliwa mjini afu anaenda kuzikwa kijijini. Mimi nimezaliwa hapa hapa afu nitazikwa da. Mimi toto la town. Oh.
Wanasema mpira wa mdomoni tu Lax.
Wewe umeona pale mimi kama nyani nikinyosha mkono una gundi umenasa. Nikinyosha huku umenasa, nikaona basi sasa mimi tutalogwa hapa hapa ujue na mblati hapa ujue. Kuna mji wa watu, kuna watu hapa. Nikasema basi ngoja tu nicheze fair play, basi ikapigwa nikajifanya sijaiona. Watu wakatia kamba moja, nikawa na jukumu la ndani nimemaliza, ngoja nitoke nje nikamaliza. Nimekuja nje nimemaliza, tumemaliza chuma 2-1 fresh. Lakini mimi niseme tu vijana wamefanya vizuri, tumpe pongezi Somba, tumpe pongezi mdogo wangu pale Wongli. Wamefanya vizuri kwa sababu mimi kama mimi natamaniki sana hivi vitu. Lakini utaenda wapi? Yani huwezi kwenda, lakini hivi vitu vikiwepo, vikipewa kipaumbele, watu wakijitolea, unajua hapa tumecheza tu, mtu tumecheza tu, lakini still kuna vitu vingi sana ambavyo vimepatikana kutoka hapa. Watu wamechanga, watu wanafanya hamasa. Unajua haya mambo sasa hivi sisi pla pla kwa sababu ni uzima. Lakini kuna watu wenzetu wanatamani wafanye zipla pla kutokana na matatizo kibao. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajitoa sehemu kama hizi, Mungu naye anatuona. Yaani sio tu tuone makelele, sio tena ndio umekuja hapa una followers wako 10 unaanza kujiona wewe ndo nani tena bwana, ingia oh mimi sichezi peku. Vijana tuimarike, kama una kipaji chako chochote, kama chochote ambacho unaweza kushare na watu, basi share nao. Kwa sababu wakati ndo huu. Unajua hakuna kengele ya uzee, hakuna kengele ya kufanikiwa, vinakujaga tu, Mungu tu ndo mwenyewe anajua. Kwa hiyo ukikipata usitake kujiona kwamba wewe ndo vile. Ishi vizuri na watu. Morogoro bahari ipo.
Laxy, ni kwa mara ya kwanza mwandishi wa habari kutoka online media
Morogoro.
Ndio.
anafanya kitu kama hichi, anarejesha kwenye jamii. Ni inaleta picha gani kwa jamii na kwa wanahabari wengine?
Kwanza kwa Somba sio kwa mara ya kwanza. Mimi Somba namjua toka saa hizo, yani tuseme si bahari iko chanika. Somba kaanza muda mrefu. Yani ukizungumzia ma presenter, mimi hata kama ananioje hapa lazima kwanza nijiulize huyu ni Somba. Sio, unanielewa eh? Ni mtu ambaye mwenye disiplini na anawaza mbali na anaona vitu vikubwa. Mzee kukusanya watu, umeona watu hapa. Wewe waambie tu na 2000 2000 wanaweza sifike idadi hapa ambayo wamefika. Lakini hawa Somba hajafanya chochote. Ni namna tu anaishi na watu, amejitolea, ametumia kuwekeza kwenye akili, uwezo, kipaji na vitu kama hivyo. Mimi uwezi, yani mimi mwenyewe tu kuniambia eti kwamba njoo kwenye mpira, yani kwenye mpira vipi? Yani inakujaje? Lakini kwa sababu nimesikia mtu ambaye ameandaa project ya kueleweka, kwa nini nisimsupport? Kwa nini yani mwanangu, yani kwa sababu mimi mwenyewe najua huyu mwanangu anajua anafanya vitu vizuri. Bro, hii inamaanisha kwamba Somba ni mtu mkubwa. Mimi sikufichi. Japo tu kwamba akijitahidi sana anaweza kuwa mjumbe wa nyumba 10, lakini Somba ni mtu mkubwa.
Soma mwitikio umeonaje? Wadau nao ambao wamejitokeza, lakini pia shughuli yenyewe imekuwa kubwa kiasi gani kwa upande wako?
Kwanza mimi nashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa sababu sikufanya press zaidi ya kutengeneza posters mbalimbali za kuposti katika mitandao ya kijamii, lakini ndugu zangu nyinyi waandishi mkasema kwamba sawa, ni mechi ya hisani na sisi tunataka tushiriki, si ndivyo? Tushiriki katika namna mbili, tucheze lakini pia tulipoti huu mchezo. Media zote zimenipa support, wameniita kwenye interview, nyinyi mmeniita kwenye interview, mmekuja tena hapa Laxy, watu wengine viongozi wamekuja kusapoti.
Usingenitaja ningekuloga. Tuendelee.
Kwa hiyo ni mwitikio mzuri sana kwa sababu hii ni mara ya kwanza na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini katikati ya wiki, kwa nini usingeweka siku za weekend watu wakiwa wamepumzika makazini. Eneo pia ni changamoto kwa sababu kuna matumizi mengine siku za weekend, ndio maana tukaweka siku ya wiki, japokuwa kuna mazoezi ya mpira wa kawaida, lakini pia lengo kurudisha katika jamii. Unajua kutoa hakukufanyi uwe maskini, si ndivyo? Ila kutoa ni kutokana na moyo wako unahitaji kuwasaidia wengine wenye uhitaji. Kuna kituo kipo hapa Mburahati kinaitwa New Faraja Orphanage Center.
Tulienda tukazungumza nao kwa sababu bwana, sisi tuna kidogo kidogo hicho hakipo mkononi, tunacho kupitia waandishi wa habari, hawa public influencers, hawa wakina Laxy, waandishi wakubwa, watangazaji, wana michezo, mabondia. Unamwona leo Cosmas Cheka anacheza humo ndani kwa sababu tunaishi vizuri, wana michezo mbalimbali. Wengine wamesema sisi tupo kambini, hatutokuja bwana, chetu hiki hapa. Kwa hiyo tuliwaambia sisi tuna watu ambao wanaweza wakatusaidia, si ndivyo? Kwa hiyo tukachukua mwenye sabuni, sukari, mafuta, mchele, pampers, vitu vya kufanyia usafi, mafagio, vitu kadha kadha, hata ile labda mchango wa kuchangia bili ya maji, sijui luku na vitu vingine. Kwa hiyo tulikusanya tukaambia sasa sisi hatutaki kwamba tumechukua vitu ndo tumepeleka, si ndivyo? Tunahitaji tufanyeje? Tunahitaji tuweke nyenzo ya kutukutanisha sisi wote. Uweze amini, mimi Laxy sikumpigia simu, lakini kaja kwa sababu anajua ndugu yangu akiandaa jambo, yani kama kaniita Laxy ana matukio, mimi aniiti naenda. Asa mwanangu bwana umekuja, tunaishi hivi 1 2 3, si ndivyo?
Nilikuwa na promise hapa, kuna mtu kaniambia kashakula nauli sana.
Sawa.
Ni
Umeona? Kwa hiyo nimekusanya vitu kutoka kwa watu, nyinyi waandishi wa habari wenzangu, washikaji mbalimbali wamenisaidia, viongozi wa mtaa, kata, madiwani na watu tofauti tofauti. Pia Peak Time Media, Smart Genie wakina Brother Beka, Meja Semunyu, Dick Jobu, Dexter Insurance, kampuni ya bima hiyo wametusupport kwa kiasi kikubwa, Kibwana Shomari, Gabo Zigamba, watu wengi sana, my brother Tatus pia wengi ambao wametupa mchango. Kwa tumekusanya baada ya mechi hapa tunawakabidhi ndugu zetu ambao baadhi tu wamekuja kuwakilisha wengi waliokuwepo katika kituo.
Somba, hisani yako ambayo umeifanya leo hii haitokani na historia yako ya maisha huko nyuma?
Rebecca.
Swali zuri sana. Mimi nimezaliwa huku, nimekulia hapa. Yaani katika kugusagusa ile mpira kidogo ndo nimeanza kujifunza hapa. Yaani ile mpira tu anacheza, mimi nyumbani hapo nyuma nilikuwa nakuja hapa tunafanya mazoezi. Kwa hiyo nimeangalia kwamba nyumbani kuna kituo kinalea watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, si ndivyo? Lazima basi tuanze na nyumbani, alafu msimu ujao tunaweza tukaenda kuvuka hatua na tukaenda kupeleka msaada huku sehemu nyingine. Kwa hiyo mazingira ya nyumbani wewe kama unavyoona, yaani ukimwona huku mtu kamaliza basi form 4 kaingia labda form 6 chuo kidogo, lazima unaweza ukawa na mashaka kutokana na mazingira yetu, lakini unaangalia sasa licha ya familia zilizopo huku kuna familia ambazo zinaishi sehemu moja ambao ndio wahitaji. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya huku, ukiangalia watu, ukiangalia vijana, wewe mwenyewe binafsi tu umekuja imekushawishi kuona mazingira haya ngoja na mimi nikacheze, si ndivyo? Kwa hiyo mazingira ya nyumbani, maisha ya kwetu ndio chachu ya kusema kwanza basi nianze na nyumbani, si ndivyo? Kwamba charity inaanza wapi? Inaanzia nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo
Bwana, big up Somba.
Shukrani sana.
mimi nimwambie tu Somba na vijana wengine tusio tunasapotiana tu kwenye kupeana mageto, hivi ndio sehemu za kusapotiana vizuri.
Tumalize na Laxy.
Kwa hiyo tuje kwenye matukio ya msingi kama haya. Mimi of course natamani niwaambie nilichochangia, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatia wepesi.
Sadaka ni siri.
Sadaka ni siri. Sio kila kitu nasema sema, kwa sababu mimi mbona Mo kanifollow sijai kusema sehemu yoyote.
Kitoa kulia kushoto
Kwa hiyo na sijasema na sitosema kwa sababu najua.
na hujasema mpaka leo. Na mamoka
Kwa hiyo tusapotiane jamani, hili ndio jambo la msingi. Hivi Simba anazindua jezi wapi?
Kilimanjaro Mlimani, Moshi.
Hafla nyingine ndio imezinduliwa pale Jangwani pale. Jangwani?
Kile Malawi.
Malawi?
Laxy anataka kunigombanisha.
Sasa wewe rafiki yangu, hivi kweli Malawi hivi tuoke tuseme Malawi na Kenya ipi nchi gani? Yaani kwa mtazamo tu, yaani unavyoziona kwamba kuna nchi inakaa bondeni, nchi inakaa mlimani. Yaani wewe ukiambiwa nenda unaenda wapi? Hata kama ikitokea mafuriko si jamani, hivi kweli jezi kaizinduliwa Malawi? Wapeleka jezi Buza. Jamani. Eh bana, tunashukuru sana. Mimi nafikiri asanteni sana waandishi wa habari. Nyinyi bwana mmefanya vitu vya msingi na nyinyi ndio mmetufanya sisi ambao tumekuwa hapa tulipo tuendelee kusupport na tuendelee kusapotiana kwenye shughuli zote kama hizi, hasa hasa kama hizi, kwa sababu hizi ndio vitu ambavyo vinatufanya jamani, hata Mungu jamani, hata kama uwe dini gani, lakini swala la charity jamani, hivi charity ni Kiingereza Kiswahili? Asanteni sana jamani.
Timu yako ipo Uturuki.
Sasa sisi unafikiri sisi tunaweza tukaa Kigamboni?
Bwana mimi niwashukuru.
Hatuwezi kukaa Kigamboni tunuke samaki. Sisi tuko Uturuki.
Niwashukuru waandishi wote mlokuja, wote mlotupa nafasi ya interviews, watu mbalimbali.
Sasa hivi sisi tunaongea Kituruki. Mimi sasa hivi Azam TV pale naingia tu.